Mwenye mji wake wa Dar es Salaam mwenye maneno mengi sana, niko na Dotto Influencer. Mzee wangu, inakuwaje kaka?
Poa mdogo wangu, karibuni. Leo naona mmekuja wengi, mna moto. Yaani mnaona jiji la Dotto Magari.
Baba.
Wa kwanza Mama Samia Suluhu, wa pili Dotto.
Baba. Huko mjini YouTube una viewers wako. Baba unaondoka.
Oya.
Ukiingia live Instagram uchukua hata masaa viewers 400.
Oya.
Umeniambia unampita hadi nani wewe?
Ah, mimi sitaki maneno. Kondeboy mwenyewe haniwezi.
Kwa kuingia live.
Nikiwa live, kila siku anaweka live watu 500, watu 400.
Dakika 4 tu baba una viewers 400.
Oya, angalia sasa hivi hapo live Dotto Magari iliyoisha sasa hivi na sasa hivi. Kwani niongee uongo mji wangu?
Eh bwana. Eh bwana, mimi napenda siku hizi kwanza una dress code fulani hivi za kaunda suit, yani ndo kama yale mambo ya Mama Samia.
Sasa hapo ndo uliacha. Huyu ni Mr. Pop.
Nani?
Mr. Pop yuko Sinza hapo, Mr. Pop.
Kaunda suit
Mr. Pop. Ni balaa huyu mtu, huyu ndo watumishi wote wa umma anawashonia yeye.
inakosa shilingi ngapi kama ile vaa?
Ah, huyu usiseme. Huyu mtu bei sitaki kukutajia kwa sababu watu wengi watakimbilia pale, tutakosa hadi siku kuvaa. Mimi siwezi kutangaza. Wewe tu ndo nimekutajia mwandishi wa habari mkapendeze. Kwa sababu nikitaja wengi watakimbilia hapa tutakosa. Sikukuu hizi Mr. Pop kajaa, booking zote zimejaa Mr. Pop. Ni balaa pale Sinza, hamna nafasi, magari wanakuja na pikipiki, watu hivi sikukuu. Mfano sio unaona Dotto Magari imebadilika. Mimi sivai tena majinzi. Majinzi yenu ya kiuni vinchunga hivi. Sivai unikutinavyo mwiko. Tunajisemea na wakubwa mwiko. Mimi unioni mafulana yenu haya ya kulenga haya. Yanakuwa kwenye sivai mwiko. Mimi ni mavazi ya mama Kizimkazi tu kwa sababu ya Mr. Pop.
Hivi Dotto unarudia nguo mara ngapi?
Hilo ndio niliacha kwa siku navaa mara tatu kwa sababu ni influence.
Eh?
Asubuhi nilitoka na zingine pensi na fulana ya mama Kizimkazi.
Ndio.
Saizi nimepiga hii, jioni tena nitampiga mama Kizimkazi. Zile pisi za fulana kwangu vijiko vidogo, fulana za mama zimejaa hivi. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nyumbani kwangu vijiko vidogo, fulana za mama ndo zimejaa hivi. Kwa hiyo kwa siku navaa 5 6.
Kila baada ya muda gani unafanya unaenda kununua shopping, unafanya shopping ya nguo?
Na chana. Mimi wanaletewa, napigiwa simu. Dotto Magari, tupe vipimo vyako. Mimi ni influencer, siendi eneo la tukio. Napigiwa simu. Anakuja mtu ananipima. Kunipima mimi mtu sie nijiandae popote ataponikuta. Anapaki gari lake yule Mr. Pop, ananipima. Dotto uko busy sana, nimeamua nikustukize. Wenyewe mnasemaga nini surprise. Kwa hiyo sehemu yote anaweza akatokea hata hapa mkono nyinyi Mr. Pop. Akatokea tu, Dotto naomba nikupime leo. Kuna vitambaa fulani nimeviona. Kazi inaendelea hapo.
Yaani sasa hivi Dotto sio kwenda kununua nguo, sio kwenda kwa fundi, unafatwa.
Wala wapi. Nafuatwa na Mr. Pop. Time yoyote anipigiage simu sababu anajua niko busy. Ataponikuta ndo hapo hapo, ngoja nikupime. Kuna vitambaa vipi? Anayekachanganyikiwa kwa kushona nguo. Si unajua iko kwenye damu. Si unajua Wachaga eh? Ndio maana nawapenda Wachaga.
Eh bwana.
Wachaga wana akili, Wachaga watafutaji.
Wale mara kwanza walikuwa wanaambiaga wewe watoke zao na meno yao kunguru, ulikuwa maanisha Wachaga pale.
Hiyo uliongea wewe. Mimi Wachaga ndo ndugu zangu kwa kipindi hichi. Na Wachaga ndo wenye hela. Kwanza Wachaga wanaga mila za kimaskini. Kama watu wengine majumbani kwao walikozaliwa wanauza miji yao. Wachaga hauzagi chochote. Na ndio hicho nilichowa support. Wengi mkiwafuatisha Wachaga, amuuzi majumbani kwenu mlikozaliwa mngekuwa na maendeleo. Wewe angalia Wachaga na maendeleo.
Wewe rafiki yako sio kwa matajiri wa Mwanza kule wenye magoldi kule.
Samani, niko na Wachaga ndo ndugu zangu. Na mimi we tena usinikoseshe riziki.
Dotto wako sasa mwezi wa 12 baba.
Niko na Wachaga na ndo miezi yao yenyewe hela. Kumbe una akili. Wewe hujui kama kipindi hicho Wachaga ndo wana kiki. Wa kwanza Mama Samia Suluhu, wa pili Wachaga kipindi hichi. Sasa nenda kwa Ndengereko, si watu wa Mwanza utajua mwenye ufunga.
Wale wenye meno ya kuoza.
Ndo Wachaga wana hela ndugu zangu. Yale meno ya ni mila zao wamezaliwa. Wewe ndo unawaambia hivyo. Tena wakikusikia wenyewe wewe usitafute matatizo. Shauri za kipindi cha hela usitafute matatizo, watakuumiza Wachaga.
Hivi Dotto, ni kweli mtoto wa mjini lazima uwe na nyumba ya urithi?
Si ndio boni ya hiya? Na ndio maana mimi kwangu pale kwa mke wangu jitolea nimempangia kwangu hapa squatter, nyumba yangu ya ulisi.
Usipokuwa na nyumba ya urithi wewe sio mtoto wa mjini.
Wewe mshamba, ndo wale wote wa shamba unaona wanaopiga piga makelele wa shamba. Tumejenga umri ule tu wanazifia umejenga. Wewe ulikuwepo wapi siku zote?
Kwani umri wa kujenga sahihi ni umri wa miaka mingapi? Kwa sababu kwako inaonekana kama tofauti. Dotto anaongea sana, hajajenga, anakaa kwao.
Ah, kumbe una akili. Nisikilize. Unaona mimi umri wangu, mimi siwezi tena sasa hivi nikipata hela sio milioni 500 600 nianze kujenga kugombana na mafundi. Mimi namtoa mtu. Namtoa mtu sehemu nchi kavu nampeleka kwenye ruba huko kwenye kenge, kwenye mimaji.
Kwa hiyo plani za kujenga we huna.
Sina kabisa plani hizo. Mimi si mshamba.
Zaidi na zaidi kununua nyumba labda.
Mimi si mshamba. Washamba ndo wanajenga. Mimi si mshamba. Yaani nakwambieni kabisa washamba ndo mnajenga. Mtoto wa mjini kama mimi umri huu namtoa mtu tu kwenye nchi kavu nampeleka kwenye kenge, kwenye bwawa la nyoka huko. Akafia Sudani. Hela ndo inamuhamisha mtu. Sasa umri wetu mimi nikaeti nimekaa sehemu ofisini, simu inaita tio. Peleka lori za mchanga 6 huko. Ushamba huo.
Kwa hiyo unajenga,
Wewe bado hata useme peleka lori la mchanga kwa jenge kaburi la baba yako au la shangazi yako. Unakaa baa kabisa au sehemu umeona mademu piskali. Hivi kule site ilikuwa bado kokoto lori ngapi? Si ushamba kabisa huo. Wewe bado unaongea habari za mama Kizimkazi kafanya nini?
kwa hiyo ujanja.
Unaongea habari watu wamejenga tangu watoto vigoli, watoto wadogo wa kike wako chuo kwa na miaka 18 wanajenga, wanaongo. Wewe leo ukae tio. Hivi simenti ilikuja mifuko mingapi? Vipi wewe ulichelewa wapi?
Kwanza mtu mwingine kama mimi ukinikuta nanyanyuka naondoka. Na kuona mshamba zoba, naitaga mazoba, mazoba. Maana makolo watu wanaoliwa hela, mazoba.
Lakini watu wamesema kwamba Doto ujue kapunguzwa upepo sasa hivi.
Amna mtu anapunguza upepo sasa ndio niko moto na anazidi kunipeleka mjini kwa sababu mimi niko live. Nimwambie wananchi wote mashabiki wangu, pale ndo kwangu. Kwanza wale ndo walikuwa wajua walichelewaga. Watu wengi mbona wanapajua pale? Wale ndo walikuwa wamechelewa.
Wakina Juma Lokole lakini wametumbua bwana.
Kama umbwa na labda ndo wakumbua hapa juu kwenu. Si bora mimi watu wengi walikuwa wanapajua, hao ndo wamechelewa wanafiki. Kwanza usinitajie wale watu kwenye maisha yangu, maisha. Usinitajie watu awali paka wapinde migongo maisha yao. Ndo nini? Uli paka upinde mgongo. Achana mimi bwana. Riziki gani natafutwa hivyo? Hata kitabu vya dini havijaandika hivyo.
Doto.
Riziki itafutwe paka upinde mgongo. Riziki ndio inatafutwa hivyo. Hata vitabu vya dini havijaandikwa hivyo. Hata kwenye adhabu ya mateso mbinguni hakuna hivyo.
Kuna watu nasikia sasa hivi kama wanakuonea chuki hivi, wanaanza kukutafuta njia ili mradi wakutoe kwenye reli, na hiyo njia kuonesha
Ndio hivyo. Chuki lazima ziwepo, tunarudi kule kule. Hawawezi na hii ndio hawawezi, hizi ndo zinaweka chuki kila siku nakwambieni wadogo zangu. Zabu nyingi hadi hela nashindwa kutoa. Hizi ndo zinaweka chuki. Yule mtu kafikia wapi na alikotokea kwa nini? Kutwa na sura ya mama kaishika. Hii si ndo riziki ya mama Kizimkazi. Na hii ndo silaha ujue. Hii ndo inakufanyeni hata msije kunizuru hamwezi ngo. Haya mashetani mtaumia. Hizi hapa.
Hivi vibundo Doto, hivi vibundo unatembea navyo
Haya mashetani. Usifikiri tu mtu anavimiliki. Wewe unaweza hivi? Mbona una? Mbona una? Na kila siku unavaa viswali vinakubana kama mkono wa gita. Saa 12 ushamka kama unauza chai. Na urudi navyo jioni nyumbani kwako. Ndio kwanza mnanuniana. Acha wewe kumfuatilia mtu mazoba nyinyi. Sisi ndio wenye mji wetu wa Dar es Salaam. Tumepambana nao mpaka uko hivi. Ardhi ya Mbambadu. Naambia niame kwetu mimi zoba. Na maje kwangu ninakoishi nikozaliwa.
sawa. Huenda wewe plani zako Doto, huenda wewe plani zako ilikuwa sio kuonesha maisha yako halisi ambayo wewe unaishi ya ndani inside na vitu kama hivyo, familia yako, lakini baada ya kina Juma Lokole kuonesha nyumbani kwako unapoishi wa Tanzania kujua sasa, wamekukera kwa namna moja namna nyingine.
Mimi ndo mzalendo. Wala hajanikera, ndo amezidi kunipa umaarufu. Mimi ndo mkweli wa maisha. Kwa sababu hizi walivyoziona wakajua ba kuwa na kipato kingi ndo utakaa sehemu nzuri. Kumbe unaweza ukawa huna kipato na ukakaa sehemu nzuri.
Doto, lakini
Unaweza ukawa na kipato na ukakaa sehemu ya kawaida. Upende wewe wanadamu unavyoamua kufanya lako.
Doto, labda tupe sababu
Wangapi wana kipato kama hicho wanalala juu ya miti kwa muaoni? Wangapi wana vipato kama hivyo wanalala chooni kwa masharti ya waganga? Acheni kufuatilia watu tutakuja kulogwa.
sasa kwa nini Doto tunamuona na mapete ya gharama, macheni, vibunda kama hivyo, lakini nyumba ambayo unaishi na mke wako ipo kama vile?
Ndio usinifuatilie. Ndio mashetani usinifuatilie. Ndio nyumba yangu nikozaliwa. Sasa nitaenda wapi mdogo wangu? Hivi kweli leo nipate hela nipate jina niame kwangu? Mimi si maisha yangu si zoba mimi. Mimi mjanja kweli. Sawa. Hata matajiri zangu wakija nawaambia kila siku.
Ndio.
Pale ndo nilikozaliwa. Matajiri wengi wananiambia mbona oya, tajiri wa kwanza kuniambia niame pale GSM.
GSM.
GSM tajiri mwenyewe, Doto ama hapa. Kicha wangu ama hapa. Nikamwambia tajiri siwezi kuhama, nipe tu maokoto nikae nayo tu niendeshe maisha yangu. Kwa nini Doto? Nikamwambia hamna. Nitapata shida tajiri nikiama hapa.
Ndio.
Sawa. Kama unataka kunihamisha hapa GSM nijengee.
GSM gari Bilal.
Sio nipe nyumba nikakae bure tajiri anavyonipenda.
Ndio.
Nikamwambia hapa ndo nyumbani. Haya bwana Doto, siku ukiamua utakaa. Si unajua tajiri ana majumba mengi.
Ndio. Sasa Doto tumeona.
Na mdogo wangu Mdimpozi akanilazimisha. Blaza, nenda blaza. Nikamwambia mdogo wangu lakini mimi napenda hapa. Labda unisupport tu, uniongeze mzigo nika. Kweli blaza una akili. Omidimpozi. Na Omidimpozi ndo ananipeleka kwa tajiri. Kaka uko wapi? Njoo ofisini kweli.
Sasa Doto, sababu gani ambayo haikukuwezesha wewe kukaa nyumbani kwenu kabisa, ambayo nyumba yako haurithi na mke wako, umekaa kwingine?
Pale nimempangia mke wangu kwangu hapa Brazil. Ndio maana anasema pale mbona kama vile mmeenda Masaki. Njoeni huku nilikozaliwa.
Ile nyumba ngapi wewe kupanga katika maisha yako labda?
Nyumba nyingi, mimi si unajua mtafutaji achoki. Napanga nyumba nyingi kujua maisha kama hivi, kuijua dunia ikoje na kujua binadamu mkoje. Ndio kanyesha kujueni vidadamu visikolokwinyo.
Ushawahi kukaa nyumba ya geti ndani fence nini?
Ile yenyewe ya geti sasa, nyumba gani ya geti? Ile si ya geti. Siko barabarani pale Upanga kabisa pale.
Lakini watu wanasema imechoka.
Pale si Masaki kabisa.
Pale Masaki blaza.
Pale si Masaki wewe. Nyumba ina geti, magari nayaona asubuhi. Daladala naliona.
Kwa hadhi yako ulikopo nayo haifanani sasa hivi.
Ndio nzuri, nyumba iko barabarani, ndio mjanja mimi. He, ingekuwa karibu ya soko kweli, nyanya zikioza zina harufu dirishani. Pale wewe, pale mjini barabarani. Nyumba iko karibu na soko. Kuna watu wanakaa karibu na soko huko, Bali Beach Mbezi. Nyumba hii hapa, masoko haya hapa. Time yote harufu nazi zikioza, nyanya, samaki. Mimi nakaa ushuani kabisa. Barabarani pale. Washua wote matajiri, viongozi wanapita pale, mama Kizimkazi anapita. Leo labda anatembelea Kijitonyama, ananiona Doto Magari influence anatoka mlangoni kwangu. Yaani namuona mama live vizuri. Sasa pale si Masaki kabisa. Este, nini wenyewe mnaita? White State si white nini? White House. White House.
White House, White State.
Bana vipi? Njooni hapa nikozaliwa ndo utashangaa.
Basi wanasema angalau hata papigwe rangi nini pakarabatiwe kidogo.
Rangi ya nini? Ndio maisha ya kiuhalisia. Mimi ni mzalendo halisi.
Sasa blaza, sasa hivi vibunda si unavyo, kwa nini unaishi maisha ya uhalisia?
Nipige rangi kwa vibunda bado. Ndio nakufunzeni hata nyie wa shamba, mkipata msibadilike, mjifunze kupitia influencer Dotto Magari.
Vibunda vipo sasa hivi.
Hela isikubadilishe, hela isikuletee chuki.
Aha.
Sasa mimi ningechukua hizi hela nilivyokuwa nazo ningehama pale, simngekuwa mnangeta maneno. Analinga anajisikia. Hivi tu sijahama, niko kibanda umiza, mna maneno. Je, nikitoka kibanda umiza? Badilikeni, hela isikufundishe vibaya. Unajua hela ni mashetani, narudia tena. Kama akili yako i-maintain, itakuburuza na utaumia, itakupeleka jela, itakuletea masimango kwa watu, itakupa matabaka sehemu fulani ufiki, sehemu fulani unafika. Hii itakufanya upandishe vioo juu tinted kama mnyonya damu. Hii itakuletea chuki, hii itaenda kwa waganga, hii itakuja kukua mwenyewe. Yaani hela ina mambo mengi, kwa hiyo hela kuiogopa. Msione sisi tunakaa nazo hizi. Tumekula mizizi mingi. Wewe mbona una na umesoma, umeenda Ulaya. Mwaminifu, una adabu, una nidhamu, vitu vyote unavyo, mbona una? Mimi unaona sina nidhamu, mbona ninazo Dotto Magari? Mtoto wa mama Kizimkazi na hapa ipo. Ukihitajika utaitwa. Mbona ninayo? Na sijapanda ndege kwenda Ulaya wapi? Nimepanda ndege ya mama Kizimkazi tu. Kwenda Mwanza, kwenda Dodoma, kwenda kuwekeza. Hizi hapa ninazo. Wewe ulienda Ulaya umepanda sio Emirates, si umekutana na nani, si umekutana na mzungu na kichogo, si ana meno, mbona una? Umekalia umbea. Unamfuatilia Dotto Magari. Ukinifuatilia ndo unazidi kunipa umaarufu.
Basi
Nilikotokea mimi wanaonijua hata nifuatilii. Wanaona mwacheni yule aendeleze maisha yake.
neno kwa la mwisho kwa Juma Lokole labda na ICU labda kwa the way kitu alichokifanya ambacho wewe hujakipenda kabisa.
Kwa kweli, kwa mimi kwa umri nilokuwa nao, waendelee na maisha yao. Sawa. Kwangu wamezidi kunipa umaarufu. Wao ndo walikuwa hawajui maisha yangu, wengi walikuwa wanayajua mbona. Sawa. Kwa mimi sina cha kuambia chochote. Walichojisikia kufanya washafanya. Na hakuna kilichotokea kwangu chochote kuzulika au kubali. Ndio nazidi kupata matangazo. Yaani walivyomaliza kuuposti ule umbea, ndo masimu yanaita. Njoo nitangazie Mwanza, njoo nitangazie siu China, wiki hii uje au sikukuu utakula Dar es Salaam Tanzania hivyo.
Au Doto, hujapata tajiri akwambia bwana na nyumba yako Mbweni uko wapi hivi?
Siwezi, nitaumia kama wenzangu walivyoumia. Si unaona wanavyoumia?
Wanaumiaje kwani?
Ogopa nyumba za Mbweni wewe. Si ndio maana watu wanakuwa wanapinda migongo.
Eh?
Nyumba ziko kimya kwa wanyonya damu.
Kwenye apartment.
Ah, si ndio mbaya hizo? Si ndio watu wanabadilishwa na left magrupu.
Doto. We.
Ah, mimi bwana nikae kwenye watu wengi, watu watuone, kwenye watu wengi. Mimi niweki huko Mbezi si Ugoba. Nyumba kimya kama shetani namna hii. Utashindwa ku left group. Kila ukiingia nyumba unainama hivi. Jamani samani.
Kumbe watu wana mambo yao. Basi sawa, tumeona juzi ulikuwepo na Elibugati mzee wangu.
Jamani na kazi ya mama Kizimkazi. Na kazi ya mama Kizimkazi.
Juzi tulikuona na Haji Manara amekuja hapa ofisini kwako blaza.
Oya ndo tajiri mkubwa yule.
Umekiona chombo chake Zaylissa?
Oya ni balaa kaja kumchukulia mchumba wake gari hapa.
Zaylissa.
Balaa.
Gari gani hiyo?
Ah, sitaki kusema ambea, mtamuona nao kesho kutwa.
Zaylissa tutakaomuona nayo.
Utamwona nao Zaylissa kesho kutwa, kakangu aje na hela wewe.
Wewe
Na akipenda atakagi uongo. Kuna wengine wanaweza wakapenda mtu miaka miwili bado anampandisha mwendo kasi Uber mpaka wigi na fuba. Aje kakaa naye hata wiki mbili bado kampa gari Bugatti. Zaylissa analinga yuko na kesho kutwa anaenda kutulia wapi? Marekani. Si unajuaje?
pale ndoa baba.
Aje endagi nchi zenye njaa. Sijui China, Dubai, nchi za dangaji za wezi hizo. Yeye anaendaga huko kuliko tengenezwa dola.
Ndoa ipo.
Unauliza? Njoo hata wewe upewe suti usioneshewe uone umbea. Nyie waandishi wa habari si wa Mbeya, njoeni muone. Wewe tukamnunulia gari itakosa ndoa. Kwanza wanaenda Marekani kula honeymoon afu ndo wanarudi.
Lakini wewe si mtu wa Mama Samia Kizimkazi, Dulla Makabila upo naye karibu. Yuko hali gani?
Ah, samahani usinigombanisha mdogo wangu. Hizo ndo hazitakiwi kwenye maisha, acheni. Kumbe ndio ulikuwa unazunguka nataka umbea, nitakupiga wewe. Toka hapa. Jamani mje kuchukua fulana za mama na gawa.
Wewe si upo naye karibu lakini. Si upo naye karibu lakini Doto. Kwa hali ambayo yupo.
Sogea, sogea, sogea. Fulana, fulana. Eh bwana, viatu bei gani? Bora ulipokuja.